Taasisi ya Kilimo kupitia kituo cha Ilonga mkoani Morogoro kimeandaa mradi utakaoweza kufanya utafiti wa kuzalisha mbegu bora aina ya mikunde ili kuongeza thamani ya mazao hayo na kuleta tija kwa wakulima. Happiness Mremi kutoka Morogoro anafafanua zaidi.
Mazao jamii ya mikunde ni mazao ya biashara, lakini tofauti na hilo, mazao hayo yana mchango mkubwa katika afya ya binadamu. Hivyo kutokana na umuhimu wake, kituo cha utafiti wa kilimo TARI Ilonga kimekuja na mradi utakaowezesha wakulima kupata mbegu bora za mazao, hasa mazao ya mbaazi na dengu.
Sasa kwenye mradi mmoja ambao upo pale tunatekeleza, mradi unaitwa Avisa. Huu mradi upo katika mazao una support utafiti na uzalishaji katika mazao tofauti tofauti. Kwa mfano kuna mazao ya mtama, ulezi, mbaazi, dengu na kadhalika.
Mbaazi pamoja na dengu ni mazao ambayo yameongezwa katika mradi katika mwaka huu wa 2021 na 22 kulingana na umuhimu wake. Ni mazao ambayo yanafanya vizuri katika maeneo mengi na wakulima wengi bado tija yake iko chini. Mradi ukaona ni muhimu sana kuweka nguvu pia katika mazao haya mawili ili kuweza kuongeza tija ya mazao haya. Kwa nchi yetu ya Tanzania, zao la mbaazi limekuwa likilimwa muda mrefu na wakulima wetu, lakini bado wanatumia mbegu zile za asili ambazo tija yake sio kubwa.
Aidha, mratibu wa utafiti wa mazao ya jamii ya mikunde Meshack Makenge ameeleza kuwa kumekuwa na uhaba wa mbegu za kisasa za mazao ya mbaazi na dengu hapa nchini ukilinganisha uzalishaji na mahitaji ya mbegu hizo, huku mkurugenzi wa utafiti na ubunifu wa taasisi hiyo Dr. Joseph Ndunguru akawataka watafiti kuendelea kufanya tafiti za vinasaba za mbegu zitakazoleta tija kwa wakulima na taifa kwa ujumla.
Na mahitaji ya mbegu za mbaazi ni kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania. Tunahitaji takribani tani milioni 1 ndio mahitaji ya nchi, lakini uzalishaji uko tani 455,305. Lakini kumbuka kwamba serikali yetu ya Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo mwaka huu wamesaini mkataba kwa ajili ya masoko ya mbaazi na nchi ya India. Tumewafikia wananchi wengi sana, karibia nusu ya mikoa ya Tanzania. Tunatoa wito kwa ajili ya makampuni ya binafsi kwa ajili ya kuweza kuchukua mbaazi na kuweza kuzalisha.
Kwenye mbaazi pia kuna accessions au nasaba nyingi hasa kwenye mashirika ya utafiti wa kimataifa au CG Center. Mbaazi wana accession kwa ujumla wake wana nasaba 28,000.
Kutoka Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.